Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, kama tulivyotangaziana Jumapili iliyopita, napenda kumwalika mgeni wetu ambaye ni muumini mwenzetu, Mkatoliki mwenzetu ambaye anatokea huko Dar es Salaam, ili aje kutupatia kile ambacho angependa kutushirikisha kama waamini wa parokia yetu. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba, karibu sana uweze kutupatia ujumbe. Asante.
Mheshimiwa Baba Padre, waheshimiwa sana watoto, waheshimiwa waamini na taifa lote la Mungu kwa ujumla wake, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi mimi nitatoa tafakari fupi inayohusiana na maisha yetu ya kila siku kama Wakristo wa Katoliki wabatizwa na kila mmoja wetu. Kwa hiyo nataka niwachokoze, lakini mwisho wa mafundisho haya ndio utang'amua kwamba ni uchokozi ama ni ujumbe kwako. Lakini ninataka tu niwachokoze. Katika huu uchokozi nataka tujifunze kwa pamoja kila ambacho kila Mkristo Mkatoliki anapaswa kukifanya kwenye maisha yake ya Ukristo na kwenye safari yake ya Ukristo. Kwa hiyo nitazungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza nitakalozungumzia nitazungumzia sadaka, namna ya kuiandaa sadaka yako ama namna ya kutoa sadaka. Na jambo la pili nitazungumzia juu ya zaka kamili ama fungu la kumi. Kwa hiyo awali ya yote nizungumzie hili la kwanza ambalo nimesema nitalizungumzia, hili la sadaka. Unawezaje kutoa sadaka? Kitendo cha kutoa sadaka sio tendo geni, ni tendo ambalo tumekuwa tukilifanya siku zote tangu tulipoamua kuwa Wakristo wa Katoliki. Lakini kuna namna yake. Kuna namna ya kuandaa sadaka. Kuna namna ya kuandaa sadaka yako ya Dominika inayofuata. Ni lazima ujue kutofautisha sadaka na michango mingine unayoweza kuitoa sehemu nyingine, kwenye harusi ama kwenye michango mbalimbali ya kusaidiana. Lazima ujue kwamba utofauti huo upo, kwamba unapokuja kanisani unakuja mahali patakatifu. Unapokuja kanisani unakuja kukutana na Yesu mwana kondoo wa Mungu. Unapokuja kanisani unakuja kumshukuru Mungu, unakuja kuleta mahangaiko yako, unakuja kuzungumza naye kwa namna iliyo njema. Lakini kwa bahati mbaya, wengi tumekuwa na utamaduni usio mzuri, ama wengi tumekuwa na utamaduni ambao hauleti matunda chanya kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa leo nitakufundisha ama tutafundishana namna njema ya kuandaa sadaka yako ya Dominika, kwamba unawezaje kuandaa sadaka yako vizuri. Sasa nitoe namna ambavyo mimi ninaiandaa sadaka yangu, ama namna ambavyo mimi naandaa sadaka ya Dominika inayokuja. Kanisa Katoliki linafundisha kwamba familia ni kanisa la nyumbani, na hapa kanisani Tumekutana kama familia. Familia ya nyumbani imekuja kukutana na familia ya kanisa kwa ujumla wake. Sasa kama familia ni kanisa la nyumbani, tunapokuwa tunasali sala za jumuiya, sala za familia, hizo ni sala ambazo ama ni ibada ambayo ni rasmi, kanisa linaitambua kama ibada. Kumbe basi ni namna gani unapoweza kuandaa sadaka yako ya Dominika inayofuata ninawafundisha. Kwa mfano, leo ni Jumapili. Mimi binafsi nimejifunza tendo hili ambalo limenisaidia kwenye maisha yangu ya kila siku na ninaona matunda yake, na sina budi pia kukushirikisha na wewe uone namna iliyo njema ya kutoa ama kuandaa sadaka iliyo njema. Sasa mimi kila ninaposali sala za usiku, kwa mfano leo ni Jumapili, nitakaposali sala za usiku leo nitatoa sadaka. Kesho Jumatatu nikisali sala za usiku, nikimaliza kusali sala za usiku nitatoa sadaka. Jumanne nikisali sala za usiku, ninapomaliza kusali sala za usiku ninatoa sadaka. Jumatano nikisali sala za usiku, ninapomaliza kusali sala za usiku ninatoa sadaka. Alhamisi ninaposali sala za usiku, nikimaliza kusali sala za usiku ninatoa sadaka. Ijumaa ninaposali sala za usiku, nikimaliza kusali sala za usiku ninatoa sadaka. Jumamosi sasa, kama ilivyokuwa jana, nikimaliza kusali sala za usiku natoa sadaka. Sasa ni nini ninachokifanya inapofika Jumamosi usiku? Inapofika Jumamosi usiku, ambapo ni siku ambayo naamkia Dominika Jumapili, ninafanya jambo moja. Ninaikusanya ile sadaka yangu niliyoitoa kwa wiki nzima. Ninapoikusanya naiweka pamoja. Ninapoiweka pamoja, ninamshukuru Mungu kwa kunilinda wiki nzima. Lakini pia ninamshukuru Mungu na kumwambia Mungu kwamba hii ndiyo sadaka yangu niliyopata kwa wiki nzima, na hii ndiyo sadaka nitakayoitoa kesho kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu. Ninaomba kupitia sadaka hii nitakayoitoa kesho unibariki. Naomba kupitia sadaka hii nitakayoitoa kesho wabariki watoto wangu. Ninaomba kupitia sadaka hii nitakayoitoa kesho ulibariki taifa langu. Naomba kupitia sadaka hii nitakayoitoa kesho ubariki kanisa langu. Ninaomba kupitia sadaka hii nitakayoitoa kesho ubariki maisha yangu yaliyobaki ya kuishi hapa duniani. Ninaomba kupitia sadaka hii nitakayoitoa kesho unibariki ili niweze kutimiza maono nilionayo kwenye maisha yangu. Ninaomba kupitia sadaka hii unibariki ili niwe na afya njema ya kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Lakini zaidi ninamshukuru Mungu kwa kumwambia kwamba sadaka hii inisaidie kuishi maisha ya uadilifu na upendo. Sadaka, unapokuwa umeandaa sadaka kwa mfumo huu, maana yake ni kwamba kwa wiki nzima unakuwa unatembea na moyo wa ibada. Wiki nzima unakuwa umeonesha kwamba umetembea pamoja na Mungu. Maana ya kuandaa sadaka hii ni kwamba sadaka yako unayotoa ama unayokuja kuitoa hapa kanisani ni lazima uisemeshe. Ni lazima uisemeshe sadaka yako. Ni lazima uinenee sadaka yako kwamba sadaka yako itakapokuja hapa altareni, itakapopokelewa na Mungu, izungumze. Sadaka njema inazungumza pale unaposhindwa kuzungumza. Sadaka yako inazungumza pale unaposhindwa kujitetea, inakutetea. Sadaka yako inaongea pale unaposhindwa kuongea, inaongea. Sadaka yako inalinda pale unaposhindwa kujilinda, inakulinda.
Sadaka yako inaleta afya. Pale afya yako inapoterereka, sadaka yako inakurejeshea afya iliyo njema. Kwa maana ipi? Unatakiwa uwe na mahusiano ya karibu na sadaka yako. Sasa tumekuwepo Wakristo wengi ambao tunatoa sadaka, lakini zile sadaka tunazotoa hazina mahusiano na maisha yetu, hazina mahusiano na familia zetu, hazina mahusiano na kile tunachokifanya kwenye shughuli zetu za kila siku, hazina mahusiano na maono tuliyo nayo, hazina mahusiano na familia zetu. Hii ndipo ambapo kuna changamoto. Na ni kwa nini hazina mahusiano mema? Ni kwa sababu Wakristo wengi, kama sio baadhi, tunatoa sadaka ambayo haiendani na kile ambacho Mungu ametujalia kwenye maisha yetu. Tafasiri nyingine ni kwamba leo tupo Wakristo ambao tunatoa sadaka ambazo ni makapi. Tumsifu Yesu Kristo. Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo leo kanisa lina Wakristo ambao wana tabia ya Kaini kwa wingi kuliko tabia ya Habeli. Kumbe basi, lengo, nia na madhumuni, tunatakiwa kuwa na Wakristo wenye tabia ya Habeli kanisani. Wakristo ambao wanatoa kwa moyo wa upendo, wanatoa kwa moyo wa furaha, wanatoa kwa moyo ambao sio wa kulazimishwa, sio moyo wa kushinikizwa, sio moyo wa kushawishiwa, lakini moyo wa upendo, moyo wa furaha na moyo uliomwelekea Mungu. Na hicho ndicho ambacho tunatakiwa kukifanya sisi kama Wakristo wa Katoliki na wabatizwa kwa ujumla wake, kwenye majimbo yetu, kwenye familia zetu, kwenye makazi yetu, tunatakiwa tuinjilishe kwa mfumo huo. Kumbe basi, usije kanisani wakati wa sadaka ukafika ndo ukaanza kuitafuta sadaka yako. Andaa sadaka yako ukiwa bado nyumbani. Andaa sadaka yako ukiwa na familia yako. Andaa sadaka yako ukiwa na nia maalum ya kuomba baraka kwa Mungu. Sio tu muda wa sadaka unafika na wewe unaenda unaanza kutafuta nimtolee nini Mungu. Hapana, hiyo sio sadaka, huo ni mchango. Kwa lugha nyingine ni kwamba unakusaidia kujaza kapu tu la sadaka, lakini hiyo sadaka unayotoa inaweza isilete mafanikio kwenye maisha yako. Sadaka yako ni lazima iwe na uhusiano mzuri kabisa na maisha yako, iwe na uhusiano mzuri kabisa na kazi yako, iwe na uhusiano mzuri kabisa na afya yako, iwe na uhusiano mzuri kabisa na kile unachokifanya. Hapo ndipo utakapoona matunda, neema na baraka za kumtolea Mungu kwa moyo wa upendo, moyo wa furaha na kwa moyo wa unyenyekevu usio na maelekeo ya kushawishiwa, usio na mwelekeo ya kulazimishwa, na moyo usio na maelekeo ya ukengeufu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni namna hiyo, fundisha familia yako namna ya kutoa sadaka, fundisha watoto wako namna ya kuandaa sadaka, fundisha mke wako namna ya kuandaa sadaka, fundisha mume wako namna ya kuandaa sadaka, kwamba kama familia muwe na nia moja na moyo mmoja wa kiibada. Na kwa mazingira hayo tutatembea pamoja kama kanisa, kama familia, kama jamii na kama jimbo. Na zaidi sana utajenga ukaribu wako wewe na Mungu wako, utajenga ukaribu na tabia yako, utajenga ukaribu na Yesu Kristo ambaye ni rafiki yako, mkombozi wako, ni Mungu wako, na unategemea kuunganika naye baada ya maisha yako ya hapa duniani. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaandaa sadaka yako kwa utaratibu ulio mzuri na utaratibu unaompendeza Mungu. Hiyo ni sadaka.